Sawa, mpaka hatua ya fainali pengine mashindano umeonaje mpaka hivi sasa?
Yeah, mashindano yameenda vizuri. Kwanza tunamshukuru Mungu. Unajua wakati tumeanza mashindano ya Kajuna Cup tulihisi labda hata wana Kigoma atayapokea vibaya, lakini tunashukuru wana Kigoma mashindano haya wameyapokea vizuri, na sisi kama kamati na mimi ninayezungumza hapa ni kama katibu wa kamati yetu ya mashindano. Kwa mashindano yameenda vizuri na mpaka sasa hivi yana picha nzuri. Yeah.
Pengine hasa tutegemee nini mara baada ya kutamatika kwa mashindano haya hasa katika miaka inayofuata?
Tutaboresha. Zipo changamoto nyingi ambazo tumeziona na hizo tutakwenda kuzifanyia kazi. Mashindano haya ni kwa mara ya kwanza yanafanyika, lakini yamefanyika kwa ubora mkubwa, na hatuwezi kupinga kwamba hakuna changamoto. Changamoto zipo na tumeziona, lakini next season tutaboresha.
Kitu gani ambacho ni cha tofauti tukitarajie katika mchezo wa fainali?
Kwanza kwenye mchezo wa fainali kutakuwa kuna vitu vingi. Kwanza zawadi zote zimeshaletwa kwetu kwenye kamati na sisi ndo tunajua huyu na yule na nini na nini. Kwa hiyo wote ambao wanastahili kupata zawadi watapata na hautosikia malalamiko yoyote kwa sababu kamati tulikuwa tuko makini. Kwa hiyo cha tofauti zaidi ni kwamba michuano mingi ambayo imekuwa ikianzishwa mwisho wa siku kwenye fainali huwa wanaweka kiingilio. Kwa kujali, kwa kuthamini vipato vya wadau wa mpira Kigoma, sisi tumeweka bure. Kwa hiyo siku ya fainali pia itakuwa bure. Hicho pia ni kitu cha tofauti.
Nje na bure, kuna kitu gani kingine cha ziada ambacho mnakifanya kama sehemu ya hamasa ili mashabiki waongezeke zaidi?
Tutafanya matangazo. Tutafanya matangazo, tutafanya zile public announcement, tutafanya matangazo kwenye mitandao, vyombo vya habari ili mashabiki waje.
Pengine kwa upande wa mgeni rasmi kwa mchezo wa fainali?
Yeah, tuna plani ya kumleta, ya kumwomba mkuu wa mkoa, kama itashindikana anaweza akatuelekeza chini yake, lakini target yetu ni mkuu wa mkoa.
Sawa, shukrani sana.
Asante.